Ukiagiza gari nje ya nchi, ni mambo gani ambayo unapaswa kuzingatia? Unaweza kununua gari zuri lenye kukidhi mahitaji yako, lakini vipi kuhusu mazingira?
Kwa sisi Tanzania uzuri ni kwamba nchi yetu, hali ya mazingira ya nchi yetu ipo nusu kwa nusu, kwa sababu hatuna joto kali wala hatuna baridi kali, na ndio maana ukakuta gari yote ambayo inaletwa Tanzania inaishi, isipokuwa tu watumiaji wa gari wao ndio wanakuwa wanazifilisha kwa sababu hawafuati zile sheria za gari. Kwa sababu kwa mfano gari sasa hivi kuna recommended oil, wamekwambia hii oil hii lazima utumie oil kwa aina fulani, namba fulani, sio oil tu. Kwa hiyo sisi Tanzania tushukuru Mungu, tunaweza tukatumia gari ya nchi yoyote kutokana na hali halisi yetu. Isipokuwa tunatakiwa tuangalie ile notebook ile ya gari. Je, hiyo oil recommended yake kutokana na hali temperature nchi yetu tutumie oil namba ngapi? Kwa sababu kuna oil 20W50 kwa ajili ya matumizi ya hapa, lakini kuna sehemu nyingine gari ikija hapa hauwezi ukatumia hiyo oil, lazima unapanda namba. Kwa mfano kama Mazda hizi ukiwa Ulaya unatakiwa utumie oil 020 au 10W, lakini ukija hapa huwezi kutumia 10W, lazima utumie 5W30 kutokana na hapa temperature ipo high. Kwa hiyo magari yoyote mtu atanunua Tanzania anaweza akanunua, isipokuwa ni lazima azingatie service pamoja na fuel ambayo inatakiwa itumie ile gari. Yeah, watu wengi sana wanakuwa wanafeli hapo, wanaagiza tu gari bila kuangalia specification ya gari. Unajua gari, kitu cha kwanza kabla hujaagiza gari, kitu cha kwanza unatakiwa uangalie kipato chako. Kipato inamaanisha kwamba uangalie CC ya gari. Isiye kuwa bana wewe kipato chako, mshahara wako ni mdogo, alafu unanunua gari yenye CC kubwa, mwisho wa siku itakushinda. La pili, unaangalia hii gari ni kwa ajili ya matumizi ya nchi gani, South Africa au Ulaya au wapi. Na ndio maana watu wengi sana wakinunua magari kwa ajili ya kutumia Ulaya, ikija hapa wanawasumbua. Hivyo katika kutumia kwa gari, angalia pia hii gari matumizi yetu ya Afrika kutokana na hali ya hewa ya mazingira, je, inakizi? Unajua kuna gari nyingine wananunua hapo kutokana na hali halisi ya temperature nchi yetu, yanakuwa kipata hitilafu kidogo tu magari yanawaka moto, yanaonekana. Kuna magari mengine hata hizi Crown unakuta wale Land Cruiser Prado, kwa sababu zile sio kwa ajili ya Afrika. Zikija hapo kutokana na hali ya joto unakuta hata dashboard inavimba, dashboard inakuwa inatoka taka pale juu, inapasuka kwa sababu ile haikutengenezwa kwa ajili ya Afrika. Na sio kama ni mbovu, hapana, ni kwa sababu ya nchi za kwao za baridi, na ndio maana zikija hapa zinateseka. Kwa hiyo kwenye kuagiza gari hakikisha unaangalia, je, hii gari mafuta yake itakuwa sawa, itaendana na kipato changu? Hilo ni la kwanza. La pili, maintenance yake. Je, maintenance, unajua wengine wananunua magari ikifika wakati wa service magari wanayakimbia. Sababu kuna gari nyingine haitumii oili kama ya AST ya shilingi 75,000, lazima uweke oili ya kuanzia 130,000 kwenda mbele, ambazo oili zake ni zile full synthetic oil. Kwa hiyo hata ufanyaji wa service, oil filter zake nyingine ni expensive. Sababu oil filter ya Toyota za kawaida ni 10,000 kwa mfano, lakini ukija kwenye oil filter ya Mazda 40,000, 50,000, ukija kwenye Range hizi kwa mfano tu oil filter au Ford Ranger hadi 100,000. Kwa hiyo pia uangalie ikifika muda wa service, je, nitaweza kumudu service ya hii gari? Je, ikiharibika shock up yake hii nitaweza kuinunua? Kwa hiyo ukitaka kununua gari hakikisha kwanza spare, ulizie bana spare zake zinapatikana. Japo kwa sasa hivi dunia ni kama kijiji, spare unapata kwa muda wowote kwa sababu ya mandege yanatembea dunia mzima, yanazunguka, unaagiza, lakini hatuangalii upatikanaji wa spare kwa sababu ipo Ulaya. Je, kwa muda sahihi ambao unahitaji utaweza kutumia? Kwa hiyo nawashauri watu ambao wanataka kununua magari wahakikishe waangalie hali ya uchumi wao na hali ya mazingira ambayo wanataka kutumia gari, kwa sababu huwezi ukaona Kimara mporomoko kule ukanunua IST, lazima kule utatafuta gari 4x4. Kwa hiyo huwezi ukakaa sehemu ambayo unahisi hii sehemu ni lami tupu ukanunua gari ya juu ya 5x4 wakati wewe ni Posta Masaki. Kwa hiyo ni lazima uangalie mazingira unayoishi, hali ya nchi pamoja na uchumi wako kwa ajili ya service pamoja na fuel.